Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii ya kuwa mzungumzaji wa kwanza jioni hii. Kwanza nishukuru wizara chini ya Mheshimiwa Waziri na manaibu wake na makatibu wakuu kwa sababu tunafahamu rekodi yao ya uchapakazi. Tunaamini watakwenda kufanyia kazi changamoto ambazo ziko pale. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi na mambo machache. La kwanza, iko changamoto kwenye halmashauri zetu. Pesa hazitoshi. Ikifika karibu na mwisho wa mwaka tunaambiwa pesa zimerudishwa. Shida ni nini? Wakati mahitaji na miradi bado yuko kule. Tunakuomba Mheshimiwa Waziri katusaidie kwenye jambo hili lisijitokeze. Kama changamoto ni fedha zinachelewa kupelekwa, basi angalau ziweze kutumwa kabla katika muda mwafaka. Mheshimiwa Naibu Spika, la pili, tunao changamoto ya miradi ambayo haiishi. Ukipita huko nafikiri kwa ninavyofahamu pia uchapakazi wake dada yetu atapata nafasi ya kufanya survey kutazama miradi gani ilianza lini na kwa nini haijatimia. Tunaanza miradi mipya, kuna miradi mingine mimi nilifanya ziara kule kwangu na miaka mpaka 10 haijakamilika. Hii si sawa. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo lingine ambalo kimsingi ningependa kuzungumzia ni swala ambalo la kupima ardhi. Wananchi wanahitaji sana wapimiwe ardhi yao. Kwanza inaondoa migogoro, pili ni chanzo cha uhakika cha serikali yetu. Ningependa Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri anapokuja hapa kuingia kuhitimisha atuambie na mpango wa wizara hili wanalianzaje na pengine tutalikamilisha lini. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine ni changamoto ya ofisi zetu za wakuu wa wilaya. Katika mwongozo wa kuandaa bajeti tunaambiwa ajenda namba 1 ni swala la ulinzi na usalama. Lakini ukitazama ofisi za wakuu wa wilaya kirasilimali zina changamoto kubwa sana. Mimi ninashauri kwa kuwa ofisi za wakuu wa wilaya ndio wasimamizi wa halmashauri, Mheshimiwa Waziri atazame kama inawezekana, ikiwezekana asilimia sehemu ya mapato ya ndani iwe allocated kwa ajili ya kuendesha ofisi za wakuu wa wilaya, hata kama mafuta na vitu vingine vidogo dogo. Tutawasaidia sana Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ajenda nyingine ambayo imezungumzwa na watu wengi hapa ni TARURA. TARURA ni changamoto kubwa sana. Na hili ningeomba Mheshimiwa Waziri pengine alichukue kwa namna tofauti. Kwa mfano ningejikita pale kwangu. Moja, barabara zikiwa mbovu zina uhusiano wa moja kwa moja na mapato hafifu ya halmashauri. Barabara zikiwa mbovu zinaharibu magari ya halmashauri. Sasa kumbe kwa kuwa TARURA imewekwa pamoja na ndani ya TAMISEMI, ni vyema ikatoka circular. Kama serikali kuu haiwezi kuongeza fedha, basi ikatoka circular kwamba asilimia fulani ya mapato ya halmashauri iende ikasaidie TARURA. Wakurugenzi wapewe, na akienda CAG anapokagua atazame, je, to what extent jambo hili limefanyiwa kazi, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini lingine, atakapokuwa anajibu na mimi na mambo maalum kule kwangu, Mheshimiwa Naibu Spika, tunazo changamoto kwenye baadhi ya maeneo, mambo kama mawili hivi. Moja, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri atakapokuwa anajibu au atakapompendeza, naomba tusaidie vituo vya afya kwenye maeneo ambayo yako very critical. Mfano, tunayo kata ya Mtwango ambao waliojiandikisha kupiga kura ni zaidi ya 17,000. Kumbuka jimbo langu la vijijini. Lakini pale hakuna hata kituo cha afya. Na pembeni yake kuna kata zingine zaidi ya 3. Ikiwezekana na ikimpendeza tutazamie eneo la Mtwango, eneo la Idete na pamoja na eneo la Itandula, Mheshimiwa Naibu Spika. Vivyo hivyo kwenye upande wa ambulance tunazo changamoto kubwa sana kuanzia eneo hilo, lakini eneo lingine ni ukanda wa Mgololo ambako kuna kata karibia 3 na kuna kituo cha afya kimoja. Eneo lile hata nikitumia picha hapo, Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ni mbovu. Kuna kiwanda kikubwa cha karatasi kule kina wananchi zaidi pengine 40,000 kwenye eneo lile pale. Lakini kuwatoa watu kiwanda cha karatasi cha MPM, kuwatoa watu wagonjwa kule mpaka makao makuu ni changamoto kubwa mno. Wakipata gari ya wagonjwa tutakuwa tumewasaidia sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, eneo lingine ambalo ningeomba kuchangia ni issue ya taasisi zinazo operate katika nchi yetu. Kwanza, nchi nyingi ukitoka kama ni international NGO inakwenda kwenye nchi husika, cha kwanza unapewa condition, lazima upartner na NGO au institution iliyopo pale ndani. Kwanza hiyo ni ensure security, kuwa monitor wale watu wakifika pale wanafanya nini. Lakini sisi hapa kwetu, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna changamoto kidogo. Nimwombe Mheshimiwa Waziri aweke mkakati mzuri zaidi. Kila ikija kama ni USAID au whatever, wakifika washirikiane na taasisi za ndani za hapa kwetu. Nataka kutumia mfano mmoja, ni declare interest. Mimi ni rais wa Red Cross, taasisi ambayo ni ya Kitanzania, inafanya kazi ya Watanzania, imeanzishwa kwa sheria ya Bunge, Kwa kufanya kazi, na ikitaka kufutwa itafutwa bungeni. Lakini utakuta pengine kuna changamoto, kuna program ambayo itakiwa zifanye yenyewe, inafanya taasisi ambayo ni ya nje. Matokeo yake wale hawezi kuwa na uchungu. Kama ni kutibu watu hawezi kuwa na uchungu kama walivyo Tanzania wenyewe. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja nyingine ningependa kuzungumzia kwenye maafa. Sheria namba 7 ya mwaka 2015, Disaster Management Act, imetaja na imefafanua kamati za maafa kuanzia ngazi ya taifa mpaka ngazi ya kijiji. Kwenye ngazi ya wilaya imemtaja mkurugenzi kama mwenyekiti na wajumbe wengine. Leo tuna maafa kwenye kila kona ya nchi hii. To what extent, kwa kiwango gani halmashauri za respond kama hazimwachii waziri mkuu pamoja na majenista pale? Ni vyema zikatenga fungu na fungu lile lisibadilishwe likafanye kazi ya maafa. Leo kuna mafuriko kila sehemu. Kwa hiyo tunajikuta tunakwepa jukumu letu la msingi, tunawaachia watu wengine, tunashindwa kutimiza jukumu ambalo tutakiwa tulifanye, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, hoja nyingine ambayo ningependa kuchangia ni effective control ya council. Ni vyema wizara ikacontrol vizuri halmashauri zake. Naomba nitolee mfano, na limezungumzwa hapa ndani, swala la makao makuu. Mfano pale siku Mufindi, kwa lengo la kupeleka huduma kwa wananchi ilikubalika tuanzishe halmashauri nyingine, lakini makao makuu inayojengwa halmashauri ni kilomita 6 kutoka ilipo makao makuu ya halmashauri ya zamani. Hapa ni kwa faida ya nani, Mheshimiwa Naibu Spika? Naomba Mheshimiwa Waziri na timu yake, ikiwezekana maeneo kama haya wayaundie timu maalum wakayatazame. Je, ni kwa maslahi ya wananchi? Hoja sio wapi ikae, lakini inapowekwa makao makuu itazame maslahi mapana ya walio wengi. Mheshimiwa Naibu Spika, mwisho sio kwa umuhimu, ningependa pia na mimi kuongezea kwenye kifungu ambacho kimezungumzwa na wenzangu, tukatazame maslahi ya madiwani wetu, wenye viti wetu wa vijiji na wajumbe wa serikali ya vijiji. Hawa ndio wanafanya kazi kubwa zaidi, na hili tunaweza kulifanya kwa namna kuu mbili. Moja, kama kutakuwa na pesa serikali kuu ziende, lakini pili, kuwabana, kuzibana halmashauri zipeleke hizo, kama ni posho, kama ni nauli, ili wale wanaohangaika na wananchi kimsingi waweze kupata posho kama hizo. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana na naunga mkono hoja. Asante sana.